Ishafika pahali ambapo tukifanya mchezo Waislamu tutakwenda toa motoni pamoja na makafiri. Mmoja aniulize kwani? Sasa serikalini kama huna digrii wakosa ajira, kweli si kweli? Mbona hamujibi sana? Serikalini kama huna digrii wapata tabu ya ajira, kweli si kweli?
Kweli.
Sasa iwe watu wa serikali wana akili bora kuliko Mungu? Jawabu mbora Mungu, eh? Tusomeni tufanye dini ya Mungu tukawashinde hawa wadude. Tukifanya mchezo tutakwenda kaa pabaya, maana ikiwa serikalini huna digrii wakosa ajira. Mungu kanaleta sala yake, kanaleta funga zake. Je, jamani, tusipozisoma hizo sala Mungu atapokea jambo pumbavu? Eh? Kwa hivyo hapa pana umuhimu wa jambo gani? Kusoma nini?
Dini.
Waweza kuja sali hapa, ingawa sala itakayokubaliwa aijua mwenyewe Mungu na mtumewe, lakini kama hufuata yale maelekezo yake, simalizi maneno hapo na yaacha hivyo, lakini ni mtihani. Sasa Waislamu leo tuwapiga kelele, sio wazazi, watoto hawatusikilizi. Mwajua sababu? Jamaa, tuuandaa watoto watuheshimu baba zao na mama zao, wajue umuhimu wa baba na mama. Tuuandaa nyama za kimya, maana hatujawaandaa wote. Twapiga watoto hawataki kwenda skuli, tuition tuwalipia. Ni watu wangapi hapa ambao wahimiza watoto wao kwamba hawaendi kusoma dini? Tu kidogo kana ndo kichwani tu hili. Kwa hivyo usijefikiria kama huyo mtoto kesho wamwachia radhi wewe, na kesho akifika mbele ya Mungu na yeye atalalamika, Mungu na ungenifundisha dini huyu, akinipiga kwa skuli huyu. Mungu akwambia ni dhambi mpeni huyu. Kwa hivyo hatari iliyo waweza mtu akwenda pata madhambi waliofanya watoto wake akapigilizwa yeye, kwa sababu hatujawaandaa watoto. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.